Kwanza hatukurupuki tu kwenda mikoani, lazima tuende sehemu kwenye uhitaji. Tunaenda sehemu kwenye uhitaji. Changamoto za sare ya viatu kwa watoto wa shule ni changamoto kubwa sana, lakini kuna mikoa imezidiana. Kwa mfano umeona hapa leo, umeona ni jinsi gani Tabora watu mpaka unataka kulia. Unamwona mtoto anakuambia sijavaa kiatu kuanzia darasa la kwanza mpaka yuko la tano hadi la sita. Hii ni changamoto, na ndio maana serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan imedhamiria kumvesha mtoto kiatu, na ndio maana kampeni yetu tunasema Samia nivishe kiatu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni jambo la maana sana tunapoenda kwenye sehemu yenye uhitaji, sio twende tu ili mradi sehemu. Ukisema sehemu yenye uhitaji, Tabora ipo. Tabora ipo, na ndio maana tumeingia kijijini kabisa. Tabora ipo, Sikonge ipo, Igunga ipo, Urambo ipo, Nzega sio sana. Igunga ipo, tukirudi mpaka Kaliua huku ipo, tukija mpaka hapa ambayo ni Uyui ipo, ndio tumeiona ni kubwa mno mpaka ina mtu unatetemeka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tukitoka hapa tunatafuta mkoa mwingine wenye uhitaji, mkoa mwingine tutakuja kujikuta tumemaliza ile mikoa ambayo ina uhitaji wa hili. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba niwashukuru walimu wa hapa jiji hiki, kiukweli wamejitahidi kutengeneza mazingira kama haya mnavyowaona. Niwashukuru wanafunzi wametupa ushirikiano hali ya juu, na nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa naye kanipa ushirikiano mzuri kabisa, na niwaombe wakuu wa mikoa wengine wa nchi nzima, tutakapogonga hodi sisi hatuhitaji chochote kile zaidi ya ushirikiano wao wakuu wa wilaya, na hili ni jambo jema kwa afya ya nchi yetu.
Okay.
Yes.
Pengine gharama iliyotumika kwa mzigo uliotua Tabora ni kiasi gani?
Hatuwezi tukasema gharama kwa sababu gharama ni kutoa tu kiatu kile. Gharama ni kutoa kile kiatu kumfikia mlengwa, na tumefika. Nadhani kwetu sio gharama, kwetu ni furaha. Sisi hatuangalii gharama, sisi tunaangalia furaha ya mtoto. Mtoto wa Samia. Tunataka tujenge taifa ambalo kesho na kesho kutwa umechana, tujenge taifa la watu tajiri. Tujenge taifa sio tegemezi. Tuwajenge, inaweza ikawa mimi na wewe tusione hii faida leo, lakini vizazi hivi leo vilivyopata kiatu vitatukumbuka kesho na kesho kutwa, mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo mimi nimeomba kwamba wadau, tunaomba makampuni mbalimbali yatusaidie ili tuweze kufika kwa kila namna. Tumeomba wizara mbalimbali zitusaidie ili tuweze kufika na kupiga hatua, tuwape kwenye mahitaji. Kuna mikoa tutafika, kwa sababu sio kwamba hawana uhitaji hivyo, lakini una afadhali. Ukienda pale Mwanza pale, ukienda Bariadi, Magu, Maswa, Kisesa ni shida huko ndani, Nyatwali, Bunda ni shida, mpaka Musoma huko ni shida. Kwa hiyo tunaangalia mikoa yenye uhalisia wa hichi kitu ambacho inahitaji. Kwa hiyo cha msingi kabisa nawaahidi kwamba tutakapokwenda vijijini, sio mjini, tutakapokwenda vijijini kwenye shule zenye uhitaji, tutafanya kile kitu ambacho tunakiona na kinastahili kwa mtoto.
Okay. Ni funzo gani ambalo mnatoka nalo Tabora?
Funzo linalotokana nayo Tabora, kwanza ni ungwana wao, wananchi hapa waungwana, namba moja. Lakini namba mbili, tumesikitika, tunaona hali ilivyo. Kiukweli hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kama kweli tunataka tutengeneze taifa lenye watu wasomi, taifa lenye watu wenye akili, taifa lenye watu ambao sio taifa tegemezi, lazima tujikite. Sio kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya mimi na wewe kuungana na serikali kutimiza wajibu wetu, kuisaidia serikali yenyewe ina nafasi yake na jamii ina nafasi yake kuhakikisha tunafanyaje, tunalijenga taifa hili. Asante sana.